Bila shaka mzima wa afya, ni kukaribishe katika Kajenjere News. Mimi ni Zainabu Mtima. Watu 11 wakiwemo raia watatu wa kigeni wamefariki dunia usiku kuamkia leo na wengine wawili kujeruhiwa kwenye kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Akithibitisha kutokea ajali hiyo, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoani humo Shabani Marugijo amesema chanzo cha ajali hiyo ni bomba la kusafirishia mvuke kupasuka, huku watu wote waliofariki wakiwa ni wanaume. Kamanda Marugijo amewaambia waandishi wa habari kwamba walipokea taarifa kutokea kwa ajali hiyo usiku wa saa 7:30 kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi Alex Mkama. Tofauti na taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameanza ziara ya siku 6 ya kukagua miradi na kusikiliza kero za wananchi mkoani humo. Ziara hiyo ambayo ameiita siku 6 za moto imeanza leo wilayani Longido na itamalizika Mei 30 mwaka huu. Makonda tayari ametoa angalizo kwa watendaji wote wa mkoani humo kujiandaa kujibu hoja na changamoto mbalimbali zitakazoibuliwa. Na sasa tugeukie habari za kimataifa. Duru za ndani nchini Israel zinasema serikali ya taifa hilo itatoa ripoti kali siku ya leo tarehe 23 kwa mabalozi wa Ireland, Norway na Uhispania kutokana na mpango wa serikali zao wa kulitambua taifa la Palestina juma lijalo. Taarifa hiyo inatolewa wakati ndani ya ukanda wa Gaza wa Palestina 35 wakiripotiwa kuuawa kwa mashambulizi ya jeshi lake usiku kuamkia leo. Mabalozi hao wameitwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel ambapo pamoja na masuala mengine wataonyeshwa video ambazo hazijaonyeshwa hadharani za Hamas wakiwachukua mateka wanawake wakati wa shambulio la Oktoba 7 kwa Israel ambalo lilizusha vita vya Gaza. Israel pia imewaita tena mabalozi wake huko Dublin, Oslo na Madrid kwa mashauriano. Na hatimaye aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi amezikwa leo katika mji mtakatifu wa Mashhad, zikiwa zimepita siku 4 baada ya kufariki katika ajali ya helikopta pamoja na waziri wake mambo ya nje Hussein Amir Abdullahian na watu wengine 6. Jeneza la rais lilisafirishwa kwa ndege hadi Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran. Mapema leo maelfu ya raia walitoa heshima za mwisho mjini Birjand wakati gari lililobeba mwili wake lilipoendeshwa kupitia barabara za mji huo. Gwaride la heshima lilisimama kidete wakati ndege iliyobeba jeneza la rais lilipowasili mjini Mashhad alikozaliwa, ambapo atazikwa katika maziara ya Imam Reza, eneo takatifu zaidi la Kiislamu nchini Iran na linaloheshimiwa na Waislamu wa madhehebu ya Shia kama eneo la mapumziko la Imam Ali Al-Reza wa karne ya 9. Na hapo tumefikia mwisho wa Kajenjere News kwa siku ya leo. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainab Mtima.